Mtazamaji wa Mnyasa Media anaungana hapa na GB 64, shabiki wa Simba, na nakwenda kuzungumza naye juu ya masuala mbalimbali, lakini kubwa ni kuangalia mchezo wa klabu Young Africans ambao wenyewe wanakuambia gusa achia twende robo finali. Young Africans Jumamosi dhidi ya MC Alger Benjamin Mkapa. GB 64, Young Africans wanakuambia gusa achia twende robo finali.
Ukiona Yanga mpaka wanaenda kufagilia makaburi, ujue washachunguliwa, washaona mechi ngumu. Hapa matawi yao haya watu wa Ilala hapa wanaenda kufagilia makaburi kwa ajili ya mechi ya nini? Mechi ya kesho. Sababu sisi tulivyozoea kwenye dini yetu kufagilia makaburi ni kipindi cha Idi al-Hajj. Idi kubwa ndio pale watu wanaenda kufagilia makaburi, maviarani wanaenda kusafisha, wanafanya nini? Tunawasomea somea dua ndugu. Lakini wao eti mechi kesho, wao kesho ndio wanaenda kufanya Jumamosi, wao kesho Ijumaa wanakwenda kufagilia makaburi. Kwa hiyo ngoma ishakuwa ngumu. Na wewe mwenyewe umemsikia Ally Kamwe. Ally Kamwe huwaga anakuaga na mdomo mdomo sana, lakini hii mdomo wote umemwisha. Wewe umemsikia Ally Kamwe anaongea nini? Anatamba. Anakwambia tuombeni dua, Wakristo waende nani misikitini, makanisani, Waislamu waende wapi? Waende misikitini. Umeelewa? Umeelewa? Leo ndo anamkumbuka Mungu, na wakati wao walisema hakuna timu yoyote inaweza kaifunga Yanga. Umeelewa bwana, labda washushwe malaika. Sasa leo huyo huyo Mungu unamrudia, unamuomba Mungu eti akusaidie umfunge Mwarabu. Wewe umeomba ushushwe malaika. Na wale Waarabu ni kama malaika, ni weupe wale. Wanakuja sasa. Sasa wewe Mungu atasikiliza hizo dua? Kwa sasa hivi wanaenda makaburini kufagia makaburi, sijui sasa wataenda kufagia makaburi au wanaenda kuchimbia vitu. Umeelewa? Kwa hiyo mechi hii ni ngumu. Hii mechi ni ngumu. Ujio wa wale jamaa ni ujio tofauti na Belouizdad. Tofauti kwa sababu wale wamesoma Belouizdad amefungwaje. Kwa hiyo wamekuja wale wanakuja kivingine. Na hii mechi uhitaji wake ni tofauti. Belouizdad yeye alikuwa anahitaji afungwe hata goli mbili, Yanga alikuwa aendi. Huyu yeye anahitaji sare. Umeona sasa? Kwa Belouizdad alijiamini, alikuja na mtaji mkubwa wa magoli matatu. Kwa Yanga ashinde manne ndo amtoe Belouizdad. Kwa wale walirelax, wakadharau. Lakini hawa wao wanakuja, yani hata wafungwe goli moja wao nje. Kwa hiyo hawa manake watakuja kwa umakini mkubwa wazuie hata ile goli moja lisiingie. Na Mwarabu akiamua hilo anaweza.
Kwa hiyo GB, unataka kuniambia kwamba mechi ya Jumamosi dhidi ya MC Alger pamoja na Young Africans itakuwa ni mechi ngumu sana katika historia ya soka kwa klabu ya Young Africans.
Wao sio wamesema gusa achia twende robo finali. Mimi nawaambia gusa achia, rudi Jangwani.
Gusa achia.
Rudi Jangwani.
Kwa hiyo swala la kwenda robo finali inaenda kuwa kitendawili
Itakuwa kitendawili alipo.
alipo, lakini wenyewe wanakuambia Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki wamezaliwa upya, wamekuwa watoto wadogo wenye umri wa miaka 18.
Alipo. Kwa mechi ipi?
MC Alger hiyo wanakuambia
Kwa mechi ipi waliocheza mpaka useme hao wamezaliwa upya? Ile mechi na wale Hilal Omdurman.
wenyewe wanakuambia.
Hilal Omdurman amerelax, amecheza game fair. Kashamaliza, ameshafuzu, hana cha kupoteza. Unaona, kacheza game fair, alikuwa ana relax. Wamewafunga goli 1-0. Lakini wewe utaiona shughuli nao Waarabu, ndio utajua kwamba Waarabu wana mpira wa aina gani. Yaani Mwarabu akitaka sare ujue sare anaipata. Mwarabu sare, Mwarabu ana option mbili, sare au ashinde. Yanga option yake moja tu, ashinde mechi.
Kwa hiyo Young Africans wana kazi ya ziada kufanya kuweza kuizuia MC Alger na kuweza kuifunga MC Alger Benjamin Mkapa, lakini wanakuambia wenyewe watajaza mashabiki uwanja mzima.
Yanga wana kazi mbili. Wanatakiwa wazuie afu watafute goli. Umeona? Yaani wazuie afu watafute goli. Yaani umzuie Mwarabu asifunge afu utafute goli. Au kama unatafuta magoli basi utumie nafasi ufunge magoli mengi. Kwa hiyo huyu hata kama atafunga bado ubakie na mtaji mwingine. Ni ngumu. Umeelewa? Yaani ni ngumu, ni mechi itakuwa ya kuvuta na kuvutana.
Kwa hiyo bwana GB 64, kitu gani ambacho nashauri Young Africans wakifanya kuelekea mchezo wao dhidi ya MC Alger? Pengine ushauri wako unaweza kuwasaidia wakazingatia na kuweza kupata matokeo chanya.
Mimi siwezi nikawashauri Yanga ili wapate matokeo chanya. Mimi ukiweka chumba cha nyoka na watu wa Yanga, mimi naingia kwenye chumba cha nyoka. Unaelewa? Mimi Yanga naiombea mabaya tu. Yanga mimi naiombea ifungwe. Sasa nitawashauri nini?
Na moja ya ahadi yako bwana GB 64 ulisema
Mimi ushauri wangu Bacca asicheze. Kwa sababu namuona Bacca anaenda kupata red card.
Bacca. Na bila shaka GB unakumbuka ahadi yako ulisema kama Yanga atakwenda robo finali utavaa jezi ya Yanga wiki nzima na utaisifia Yanga Na utakapofanya mahojiano na waandishi wa habari kama sisi, basi utakuwa unaiongelea Yanga mema tu.
Nakwambiaje, Yanga robo finali haendi.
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 Kwa hiyo akienda GB 64 kweli utavaa uzi wa wananchi kweli bwana GB?
Sasa jezi si nguo tu. Tafaa. Lakini na uhakika haendi.
Haendi GB.
I'm sure haendi.
Kwa uchache na kwa ufupi tuiangalie mechi dhidi ya Simba pamoja na Constantine Benjamin Mkapa, mechi ambayo inapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini bila nyinyi mashabiki wa Simba kuingia ndani ya uwanja. Vipi, Simba atatoboa?
Simba anatoboa bila shaka. Tushawahi kucheza mechi hizo. Umeelewa bwana? Hata kule away, kwani tulikuwa na mashabiki wetu? Umeelewa? Away si tulikuwa hatuna mashabiki wetu, lakini tumeshinda mechi. Tumepata sare. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Mchezaji anajitwist. Sisi tuna benchi la ufundi bora, linaona psychology. Umeelewa? Viongozi wetu ni bora. Ni watu wasomi, waelewa. Wataongea na wachezaji wao. Saizi washaongea na wachezaji wao. Wachezaji washachukua nini? Mindset ya nini? Mindset ya kucheza bila mashabiki.
Kwa hiyo bwana GB 64, uhakika wa Simba kwenda kuongoza kundi na kuchukua alama tatu mbele ya Constantine Benjamin Mkapa pasipokuwa na mashabiki, kwako naliona jambo jepesi.
Jambo jepesi tena jambo la kawaida tu. Kwa Benjamin Mkapa pale hatoki mtu. Pale ni sehemu sio salama. Kwa pale mgeni yoyote akiingia si sehemu salama kwake. Kwa pale kwa Mkapa hatoki mtu msimu huu. Tunachukua point 3 na tuna lead the globe. Alafu then tunaenda kukutana na mtu anayeshika nafasi ya pili, tunaanzia away, tunakuja kumalizia nyumbani. Mwaka huu nusu finali hiyo.
Kwa hiyo bwana GB, unataka kuniambia kwamba Simba inakwenda nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na hatimaye kuingia fainali?
Mwaka huu tunaenda nusu finali na tunatinga finali.
Lakini maswali mengi kwa wachezaji wa Simba ni juu ya Che Malone Fondoh ambaye amekuwa mara kadhaa akijifunga. Wengi wanahofia mechi ya Jumapili pengine Che Malone Fondoh anaweza akajifunga tena.
Yaani ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Ali Magwala akajifunga mechi 5 mfululizo. Tena anajifunga, Fazila Che Malone anatoa pasi fupi. Magwala anatia heda ndani. Lakini bado timu ya taifa aliitwa na akaipeleka timu yake mpaka finali. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira, ni vitu vya kawaida sana.
Kwa hiyo kwa bwana Che Malone Fondoh kujifunga, kwa nyinyi wana Simba mnasema vitu vya kawaida.
Hajajifunga yeye, ametoa pasi tu, ametoa pasi fupi. Unaelewa eh? Sema ile ni hatari kwa sababu unaweza ukamhatarishia maisha nani? Golikipa wako. Sababu ile inakuwa 50-50. Sawa eh? Anaweza akaja akaingiza miguu, akaja akakutana na miguu, ikawa mambo ya kuvunjana miguu. Kwa hiyo asije akarudia tena kwa sababu kashafanya mara mbili. Sisi kama mashabiki wa Simba ameomba radhi na tumemsamehe, hatuna ganga ajayo.
Vipi kuhusiana na Elie Mpanzu, mchezaji ambaye imemsajili na mkamkalisha kwenye vyumba vya Simba bila kuingia uwanjani? Hivi sasa wengi wanajiuliza vipi Elie Mpanzu ataanza kufunga lini? Mechi ya Jumapili tumuone Mpanzu anaanza kutupia.
Mpanzu kufunga yeye ni vitu vya kawaida. Jumapili inawezekana ndo akaanza kufungua akaunti ya magoli ndani ya Simba.
Inawezekana Mpanzu akaanza kufunga magoli.
Akaanza kufunga magoli ndani ya Simba.
Wito wako kwa mashabiki wa Simba wote ambao wataangalia mpira wa miguu nje ya Benjamin Mkapa, una lipi la kuambia kuelekea siku hiyo ya Simba kwenda kuongoza kundi kama ambavyo GB 64 unavyoamini?
Mimi nadhani ingekuwa busara tukaangalia mpira maeneo yale yale ya nini? Ya karibu karibu na uwanja. Yaani uwepo wetu ile wakiingia wanatuona tumejaajaa na nini, itakuwa ni vizuri zaidi. Alafu dua, kikubwa dua. Hatupo physically uwanjani lakini tuwepo moral. Yaani kiroho tuwepo ndani ya uwanja. Umeelewa eh? Basi tukikata vibandani tunapiga kelele kama kawaida, tunaisupport timu yetu, no doubt.
Kwa hiyo ubaya ubwela utaendelea.
Ubaya bora unaendelea.
Nikutakia kila la heri bwana GB 64 kuelekea mchezo wenu dhidi ya Constantine, lakini tusubirishie. Je, GB 64 atavaa jezi ya Yanga? Ndicho wengi wanachokisubiri hicho.
Wasubiri sana, watasubiri.
Shukrani sana.
Asante sana.